Mpo mnaendeleaje? Sasa kuna mtu unapata ndoto. Leo nimekuja na mambo ya ndoto. Ndoto, wewe uko huko, hii ndoto haibagui kabila, haibagui dini, uwe Muislamu, uwe Mkristu, uwe Mprotestanti, hiki kinakuhusu. Ukiota unarudi shule penye ulikuwa unasomea kitambo, leo nakuonesha namna na ninakuelezea namna unavyorudi nyuma. Kurudi kwako nyuma, kila mtu ana malaika zake, wasikudanganye, waganga ndio wanakuwa na malaika. Kila mtu ana malaika zake, anapitia malaika zake. Ndoto ni ujumbe unaotokea. Kwa mfano, na wale wanaokuta yani kitu yani kujua kitu kinapitia kwa ndoto zake, kichwani chake hichi. Sasa we usiweke madharau na ndoto zako. Ndoto ukiota unaenda huko shuleni, unagombana na waganga, umemaliza shule miaka 7, miaka 9, miaka 10, miaka 7, miaka 10, ujue huku ni kurudi nyuma completely. Kisirani kimeshapiga kodi, kimevaa hata suti. Pambana sana usirudi nyuma. Walishawahi pata hizo ndoto, mnajua hakuna mwenye anapata hiyo ndoto. Kama una pesa zinaanza kwenda hivyo hivyo, pesa zinaenda. Haswa watu wa Kongo na wasikiaga mnasema mimi naota narudi shule, baadaye unakimuuliza sasa umefikia wapi, anakuambia nimefukuzwa kazi, nakwambia mume ameniacha, anakuambia pesa zimeisha, sina mbele sina nyuma, niko nyumbani nimekaa nimetulia. So nakwambia hiyo ndoto ni mbaya. Kurudi huko shuleni unasoma na umeshamaliza huko kwenye kazi zako, huko ni kufirizika completely. Kama hautaenda kwa mganga, weka maombi. Vitu viwili. Nitakuja siku nyingine niwaelezee dawa yenye inaweza kukusaidia kukutoa hicho kisirani. Kama wewe unasema niliota juzi lakini sijarudi nyuma, jua kisirani kiko njiani au kiko kinavaa viatu kinakukujia. Haya, asanteni.